Guys, okay, nimepata marejesho mengi sana about watu wakitaka kujua finalization ya biriani na kuwaje. And since juzi wakati nilikuwa napika ni sikuweka ending, so leo napika kwangu, and so leo tutaenda mpaka the end for you guys to see how it's gonna look like, okay? Na leo tutajitahidi kuongea Kiswahili kwa sababu nilipata pia malalamiko kwamba Wema nini Kizungu, kwa nini, kwa nini? Kwa hiyo kwenye mchanganyiko wetu hapo chini tumeshaweka maziwa ya mgando. Leo kidogo kunakuwa kuko different kwa sababu as you can see today hatuna nyama because nyama zimekuwa ziko overcooked, so hatutotaka nyama zetu zisambaratike kwenye mchanganyiko. Kwa tutatengeneza the sauce and then nyama itakuja the end kabisa. So it's the same thing, biriani ya mbuzi. So yeah, katika huu mchanganyiko ambaye naukoroga hapa chini kuna maziwa ya mgando, kuna chumvi, kuna garlic, I mean vitunguu saumu na by ginger I mean tangawizi. So this is the mixture. I mean hii ndo mchanganyiko uliokuwepo hapa chini. So tutaukoroga mchanganyiko wetu until uwe cooked to the end. Sawa? Wakati tunaendelea kusubiri huku kuive, as you can see tunaendelea kukaanga na viazi vyetu ambavyo vyote vitaingia kwenye mixture. So as you all know, the other day I was cooking biryani at my sister's. It wasn't my cheat day, so I didn't eat. Kwa leo nitakula. Kwa hiyo as you can see mchanganyiko wetu tayari umeshachemka vya kutosha. So what you do, you add cumin. By cumin, binzari nyembamba. So kama kawaida na grindigi cumin mwenyewe. So in goes the cumin. Nimesema na grindigi meaning na ponda, yani na saga mwenyewe. Kwa ninachofanya nazi hit alafu nazitwanga kwenye kinu tu cha kawaida. Okay? Or blender, whatever. So after that, mchanganyiko utakuwa unaonekana hivi. Peanut, mambo.
Haujatuambia binzari nyembamba kiasi gani?
Wananipaga company yao nikiwa nipo jikoni. Kwa hiyo kama nilivyosema the last time, sipendagi kabisa kutumia biriani masala, sipendi taste yake. So instead ninatumiaga pilau masala, so just one spoon. Okay, kwa hiyo mchanganyiko wetu wakati unaendelea kuchemka, tunaweka paste. Napenda sana kutumia paste kwa sababu ni ya thickness. So baada ya kuweka paste hivi ndo sosi yetu ya biriani inavyotokea, inavyotakiwa kuwa actually. So this is the sauce na nimeshaingiza nyama yangu. Today kulikuwa kuna tofauti kidogo kwa sababu nyama tayari ilikuwa imeshaiva afu ilikuwa imekuwa laini kabisa. So imeni lazimu niweke nyama mwishoni kabisa. Kwa tumeweka as we are waiting kwa vitunguu vyetu. So now tunasubiria vitokote, vimeshaanza kwa mbali. Yeah. So, hey jamani, as you can see inatokota and tunachotaka ni itokote zaidi.
Hatari sana.
So hichi ndo tunachokitaka. After this tunaingia kwenye vitunguu. So in vitunguu vyako mwenyewe, sikia sana ndio. Kwa hiyo unavikoroga. Nadhani wote tunakumbuka lengo Lengo letu ni kwamba hivi vitunguu vyote visiweze kuonekana, vyote vidisappear kwenye. So right now unakoroga tu, unakoroga, yani usiache ishike chini. Mnaona the beauty and the magic ambayo biriani inafanya. Vitunguu vyote vimedisappear, havionekani. Tofauti ya biriani ya kupika nyumbani na biriani ya kwenda kununua ni kwamba biriani ya kupika nyumbani inakuwa iko tamu zaidi, nzuri. Yaani sio chakula cha jumuiya. Si unajua chakula cha jumuiya kinavyokuwa? Chakula cha jumuiya kinakuwa yani, bora liende wale watu washibe. Leo biriani yangu imekuwa ina rangi kama anayopenda dadangu Suna. Chunky. See?